Wasafi.
Ebani, kama jinsi mlivyosikia hapa, tuko kwenye sherehe ya braza wetu Koke Wasafi security wa Fort Worth, na leo niko na mwamba hapa, naye yuko hapa kwenye sherehe anakuja kusherekea. Nitakwenda kumuuliza jina lake, alafu nitamuulizia anajisikiaje kusherekea pamoja na Wasafi Koke. Bro, habari yako?
Ah, safi sana.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Asani Afechi kwa umaarufu wa Mayele hapa Forward. So nashukuru sana kufika na nafasi kama hii, na ni nafasi kubwa kwa sababu mwenzako akikuita kwenye jambo ni jambo kubwa sana. Sa leo tunakuja kusherekea sherehe yetu ya Wasafi Koke, amezaliwa leo. Kwa hiyo ningependelea vijana wampongeze, alifanya jambo kubwa sana. Sio wengi ambao wanatamani kufanya hivi. Kuna wengine yani wanatakiwa tu wanaposti, lakini zile posti hatuiti kwenye shughuli.
Kuiti kwenye shughuli. Sasa brother, wewe unasema ya kwamba wengine kwa unapenda waanze itwa kwenye mashughuli.
Shughuli, kwa sababu siku ya kuzaliwa ni siku nzuri sana. Yaani unakumbuka kile kipindi mama yako alikuzaa kwa uchungu. Sasa ndio maana kila watu wengi wanaweka weka sherehe kama hizi, lakini walio wengi tunaona happy birthday tu, lakini hatujui ameweka nani shughuli yake wapi. Lakini leo ameguswa kuita umati wa watu, aliwanunulia vya kuwanunulia mbuzi wa birthday. Hata watu wengi wanaiona mbuzi wa birthday kwenye movie.
Sawa kaka Mayele, sasa kweli ameshakualika, umeshakula mbuzi wake, umeshatumia vinywaji vyake. Sasa wewe kama wewe umeshakuja kwenye sherehe, kipi ulichomletea zawadi ambayo umemzawadia yeye brother Koke? Kwa sababu wewe umeshasema ameandaa mbuzi yake, sasa hapa ni sherehe, ile zawadi uliomletea wewe, zawadi uliomletea ni zawadi gani?
Mimi nisijitape kwa sababu kifo cha watu wengi ni harusi.
Kwa nini kifo cha watu wengi ni harusi?
Waswahili walisema kifo cha watu wengi ni harusi kwa sababu mimi sikualikwa, ila sikukuwa kwenye grupe kwa sababu nilikuwa nimetoka muda wa mwaka ndio kufika. So aliita watu, mtu mwenyewe alimuita akasema tuko na sherehe ya mtu fulani, nikasema ni ndugu yangu namfahamu, acha twende tulie wote. Ndio maana nilikwambia kifo cha watu wengi ni harusi.
Okay brother, mimi sina vingi vya kuongea na wewe kwa sababu tuko hapa kwenye sherehe, lakini na swali ya uzushi hapa ni ndio au hapana. Itatakiwa unijibu tu ndio au hapana. Hiyo swali nitakayo kuuliza ni swali la uzushi tu.
Lakini
Ali swali tu la uzushi. Hivi vijana ni wachawi? Ndio.
Vijana inategemeana na familia.
Vijana ni wachawi?
Kuna vijana wachawi, lakini kuna wengine
Brother, mimi nauliza ni ndio au hapana? Vijana ni
vijana sio wachawi.
vipi? Wazee ni wachawi?
Inategemeana na jinsi mtu anavyojihisi.
Okay, hakuna shida. Naona hauna muda na tutazidi.
Vijana si wachawi. Vijana sio wachawi kwa sababu ingelikuwa sisi ni wachawi hatungependana kama hivi yenyewe tunakuja kuna nini kushughulika hapa.
Kwa hiyo wazee hawapendi.
Wanapendana kila mtu kabila, tunaendana na kabila.
Kwa hiyo tunaendana na makabila. Okay, poa, hakuna shida.
Wewe kabila yako nikikuuliza ni kabila gani?
Mimi Mbembe.
Sasa mimi nani? Nyarwanda.
Wewe sijui.
Ingelikuwa mimi si Mbembe ungeniona hapa.
Awaika mbonde wewe.